Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Ni asubuhi nzuri ya kutamkia siku yako. Leo ninalo somo tu dogo kwa ajili ya wewe ambaye umeumizwa. Moyo ulioumizwa hauna baraka. Moyo ulioumizwa ni moyo ambao hauna kibali. Kuna watu wengi mnanitazama asubuhi ya leo, vitu vingi vimejifunga kwa sababu ya maumivu, bitterness. Maumivu ni roho, maumivu ni nguvu inayoachiliwa na adui kama silaha ya kuchelewesha hatima yako. Yesu aliyashinda maumivu, na aliyashinda maumivu kwa kupitia neno la Mungu. Tunaona Yesu anajaribiwa na shetani. Anaambiwa, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate ule, maana una njaa. Unaweza ukawa umepitishwa katika maumivu makali kwa sababu ya chakula. Mungu akusaidie asubuhi ya leo. Yesu alikuwa ni Mungu, ni Mungu hata sasa yuko hai, anaweza, ana mamlaka yote, ana nguvu zote, na kwa kupitia jina lake tumeokolewa. Na ni kwa kupitia jina lake tu mtu unaokolewa na unaweza kushinda maumivu. Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Biblia inasema tulikirimiwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, na kwa jina la Yesu linapotamkwa maumivu yanaondoka. Yesu alihuzunishwa. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasiko yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima uliokuwa nuru ya watu. Kumbe wewe unapoishi, unapotembea katika maisha haya, kuna nuru ambayo inatakiwa iangazwe. Hiyo nuru inaweza ikazimwa na maumivu. Ufanye nini? Tangaza msamaha. Kwa nini utangaze msamaha? Biblia imesema kwenye Mathayo 6:14, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Mungu anatutaka sisi tushinde maumivu kwa kusamehe. Ni ngumu. Unasema, mtumishi wa Mungu, nimetapeliwa, nimebakwa, kanioa kaniacha, nimefiwa, watu wananinyang'anya mali ya baba yangu, ya mama yangu, ya mke wangu. Kila ninapofanya kazi bosi hawezi kuappreciate. Nataka nikwambie, Yesu aliyashinda maumivu, na wewe jitamkie ya kwamba natoka katika maumivu na mateso na huzuni. Maumivu huwa ni kitu kinaingia kwa ndani, hakionekani kwa macho ya nyama, lakini nuru ya Yesu inapoangaza kupitia neno lake, maumivu huwa yanakimbia. Ili uweze kupona, na magonjwa mengi yanatokana na maumivu. Zaburi ya 103 ni mpaka akusamehe ndipo magonjwa yaondoke. Ni process tu process. Kuondoka kwa magonjwa ni mpaka kusamehewa, na Mungu anatusamehe na magonjwa yanaondoka. Na wewe ili maumivu yako yaondoke ni ngumu, ni kama kukoroga sumu kuinywa mwenyewe. Lazima uishi, lazima uendelee, lazima kazi irudi, lazima upende tena. Shinda maumivu yako na utamkie command wa day kwamba mimi natoka kwenye maumivu. Zaburi ya 103:3 inasema akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Isaya 44:22 inasema nimeyafuta makosa yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu, unirudie maana nimekukomboa. Kuna vitu lazima wewe uchukue hatua ili Mungu akusaidie. Mimi nasema kuwasamehe watu ambao wametukosea. Biblia inasema tujilinde. Jilinde, kama ndugu yako akikukosa mwonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, pia msamehe. Mungu aponye moyo wako. Hebu mkamue huyo mtu leo atoke ili uzione baraka za Mungu. Maumivu yanazuia wafadhili kuja katika maisha yako. Biblia inasema kwenye Efeso 4:32, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheana na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Kuna mtu amekusamehe akakufia msalabani.
Mungu anataka akubariki, akupe nyumba, akupe magari, akupe kibali, ainue kampuni yako, akuinue katika utumishi, lakini sharti ni moja, samehe wengine kama yeye alivyokusamehe wewe. Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake kama Bwana alivyosamehe ninyi. Mungu anataka sisi tuchukuliane na watu wengine, tusameheane na watu wengine ili atuinue. Nimekuambia Yesu aliumizwa, lakini alichagua kusamehe. Ujumbe wangu kwako, katika mambo yote unayofanya, hebu Mungu akupe nguvu ya kusamehe na kusahau. Na mtu mwingine anasema nabii haujui. Na mimi nataka nikwambie, najua na inawezekana na iko nguvu ya kukutoa katika maumivu. Biblia inasema kwenye Zaburi ya kwanza 1:6, kwa kuwa Bwana anaijua njia ya mwenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Ni nguvu ya Yesu peke yake inayoweza kukusababisha wewe ukaweza kusamehe. Akili yako haiwezi kukubali msamaha, lakini njia ya wewe kupata kazi tena ni kuhakikisha huna maumivu. Njia ya wewe kuweza kupenda tena ni kuhakikisha unamtoa huyo mtu aliyetumiwa na adui kukuharibu. Njia ya kupata fedha tena ni kuhakikisha unachukua hatua ya kuanza upya na kusema mtaji umepotea, ninasamehe, ninaanza upya. Mungu akusaidie. Iko damu ya mwana kondoo ambayo inatuwezesha sisi kuweza kushinda. Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wako. Maumivu ni vita, tunaweza kushinda kupitia damu ya Yesu. Haleluya. Maumivu yanafunga kibali, yanafunga baraka. Asubuhi ya leo amenituma Yesu nikwambie ya kwamba yeye alishinda maumivu kwa neno la Mungu. Unatakiwa uwe ni msomaji wa neno la Mungu, upende neno la Mungu, likuonye, likufundishe, likutoe katika mambo ya chuki, mambo ya visasi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa una maumivu, utajisikia kupitia uchovu, unaona shida za kiafya, unapata talaka, unachelewa kuoa na kuolewa, unapata hasara kwenye biashara, unafeli masomo, unafanya makosa, hofu kwa sababu ya maumivu. Kama Yesu alishinda, na wewe utashinda. Mshinde shetani wa maumivu kwa neno. Biblia inasema Yesu alisema, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Naomba maumivu yatupwe nje, ushinde katika jina la Yesu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Hili neno nalolisikia leo likutoe katika maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa jina la Yesu Kristo peke yake tunaweza kushinda maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Kama utampenda Mungu, kama utachagua kusamehe, kama utachagua kufanya kazi kwa bidii, wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Mungu anataka sisi tusome neno la Mungu. Musa alipewa fimbo ya kumuongoza. Yoshua akaambiwa kitabu hiki cha Torati kisitoke katika kinywa chako, kitafakari mchana na usiku. Na yeye Yesu alipokuja akasema yeye mwenyewe ndiyo neno. Haleluya! Mungu atakusaidia kwa wewe kupenda kusoma neno la Mungu, kwa wewe kusamehe wengine, kwa wewe kufuta maovu na kuachana na vitu ambavyo vinarudisha tena maumivu na kutunza kumbukumbu mbaya. Asubuhi ya leo hebu jitamkie ya kwamba mimi nitampenda Mungu, nitasoma neno lake. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:19 nasema, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia ukaa katika yule mwovu. Mimi nitasema nanyi kwa maneno mengi, kwa maana iwaje wa ulimwengu ambaye wala hakuna kitu. Yohana anasema yuko Yesu, ana nguvu. Yesu wale waliomtesa aliwasamehe na kuamuru na anakuombea nguvu ya maumivu uitoke kwa kusoma neno la Mungu. Damu ya Yesu inayonena mema iponye na igange kila jeraha ndani ya moyo wako. Asubuhi ya leo nakutamkia katika kipindi hiki cha Command Your Morning, maumivu yaondoke. Maumivu yataondoka kwa wewe kukaa katika utakatifu, kwa wewe kulisoma neno la Mungu, kupenda Biblia kitabu kitakatifu, kwa wewe kuamka na kwenda kufanya kazi na kuama na kwenda kuachana na vitu vingine ambavyo vinasababisha msongo wa mawazo. Pokea nguvu ya kushinda. Soma neno la Mungu, ishi neno la Mungu, chagua kusamehe leo. Nina hakika nimeongea na wewe, tunao ushindi wa kushinda maumivu kupitia neno la Mungu, kupitia kutangaza msamaha kwa wengine, kupitia kusikia sauti ya Mungu, kupitia kutenda matendo mema. Unaweza mwana wa Mungu kutamkia asubuhi yako na ukaiamuru Afya yako irejee na ukaiamuru mtaji wako urejee tena, na ukaamuru karama na vipawa vya Yesu virejee tena. Pokea neema, na nina uhakika nimesema na wewe, kama Yesu alishinda na wewe unashinda. Tamkia asubuhi yako kwamba mimi ni mshindi, mimi ninayo nguvu ya kushinda maumivu, uchungu. Roho ya uchungu haiwezi kunikalia tena. Mungu anataka ushinde uchungu na Mungu anakuwezesha kushinda uchungu. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.